Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Aha, bwana, mambo yanazidi kuwa poa sana, mambo yanazidi kwenda poa, mambo yanazidi kwenda safi sana. Yeah, bwana, ni kuhusiana na msanii kutoka pale nchini Nigeria. Nafikiri wengi tunamfahamu kwa jina la Burna Boy. Burna Boy amekuwa na ukaribu fulani hivi na msanii wa kibongo Harmonize, na ikumbuke kwamba Ibra majuzi kati alikuwa hapo nchini Nigeria ambaye alikuwa na mwaliko wa Burna Boy. So kilichotokea ni kwamba bwana Burna Boy, ikumbuke hapo majuzi ama jana, by the way aliweza kuimba, alikuwa na show fulani hivi maeneo ya Lagos. Katika show yake akawa ameweza kuimba nyimbo ya Single Again. Ikumbuke kwa wakati huo bwana Harmonize alikuwa bado hajaweza kutoa hiyo video yake ya Single Again. So majira ya saa 2 usiku hivi akawa ameachilia hiyo video mpya ya Single Again. By the way, kwa sasa hivi inafanya vizuri sana video ya Single Again kwa sababu inaangaliwa pande zote za dunia, umeona. Sasa kilichotokea ni kwamba Burna Boy hakupitwa na hii issue, okay? Ikumbuke Burna Boy ni msanii mkubwa sana Afrika, so na yeye anapokuwa anafuatilia kitu fulani it means Afrika nzima wanafuatilia. So kilichotokea ni kwamba Burna Boy ameamua kuchukua clip ya video ya Harmonize. Umeona clip ya video ya Harmonize ya Single Again ambayo imetoka jana majira ya usiku saa 2 na kuweza kuiposti katika akaunti yake ya TikTok na Instagram. Umeona kama ukijaribu kutembelea pale kati katika akaunti ya Burna Boy ya Instagram na TikTok utakutana na clip ya video ya Single Again ambapo Burna Boy ameweza kuiposti na kuelezea hisia zake fulani pale kati kuhusiana na video hiyo. Ameeleza kuwa anakubaliana na hiyo video kwamba ameielewa sana na anamuelewa sana mtu mzima Harmonize kwa juhudi na spidi anayokwenda nayo. So ameelezea kwamba ni msanii huyo ni msanii mkubwa wa dunia, na by the way baada ya miaka kadhaa atazidi kuwa tishio sana katika bara la dunia nzima, so Afrika bali kwa pande za dunia nzima. So kwa Burna Boy yeye ameuelewa ama anauelewa sana mziki wa East Africa na anauelewa sana mziki wa Harmonize, ukiachia mbali masuala ya friendship hiyo aliyokuwa nayo. So ni big up sana kwa Harmonize kwa sababu nyimbo yake imeweza kwenda viral zaidi na watu wengi wameweza kuipokea kwa speed kubwa. Ukiachia mbali na hivyo, ukiingia kwenye mitandao mbalimbali kwenye YouTube, Insta na vitu vingine mbalimbali, utakutana wazungu mbalimbali wakiwa na check ngoma na kuweza kupost kuhusiana na ya mtu mzima Harmonize. So ni ngoma imekuwa poa sana na watu wameikubali na inazidi kuangaliwa sana. By the way, alitoa majira fulani hivi late, lakini by the way ngoma inazidi kufanya vizuri sana. Okay, so big up sana kwa Harmonize. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisahau ama usisite kusubscribe sasa ili kuendelea kupata updates zote tunazokuletea kuhusiana na wasanii wa kibongo na mziki wa kibongo na mziki wa Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi na pande zote za Afrika. So big up sana kwa fans wetu na fans wa Harmonize.